Tuwe na uhuru wa kuhoji kitu chochote kinachoenda kinyume na matakwa au kinyume na sheria za nchi. Ndugu wa Tanganyika, ninawaomba hili kwa dhati. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunapokuja kurudisha nyayo zetu kwenye lami, tunaomba na sio ombi, tunatahadharisha, tunakwambia ewe Mtanganyika, funga biashara yako kwa usalama wa biashara yako. Funga biashara yako tarehe 7 mwezi wa 7 kwa usalama wa biashara zako. Usitutafute maneno. Usije ukalalamika, usije ukalia. Sasa tukukute biashara iko wazi, watu tuna kazi, tunahangaika, tunapigwa na jua, tunapigwa mabomu, watu tunajikaza, tunahangaika, tumebanda misuli, wengine tunatembea tuko na tunatoka jasho, alafu wewe unajifanya ndio unajua biashara kwenye nchi inayokukandamiza kila siku kodi, nchi inayokukandamiza kila siku, nalalamika huna wateja. Tarehe 7 tukukute umefungua duka, ako kaduka tutakaungisha, utauza. Si unalalamika hauna wateja, utauza sana. Ndugu wa Tanganyika, tarehe 7 mwezi wa 7 hakikisha usiingize chombo chako cha moto kwenye lami. Usiingize chombo chako cha moto kwenye barabara. Yaani sisi tutakapohangaika kulitafuta taifa letu, hatutaki masihara hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Sasa wewe UVCCM unayesikia sauti hizi, unayesikia maoni haya, unayesikia vilio hivi, jifanye kichwa ngumu. Tukukute na kibaskeli chako cha ulichopewa na CCM. Tukukute na hicho kigari sijui kipikipiki cha CCM. Tuwakuteni na mapikapu yenu sijui na VSTV yenu hivyo kwenye barabara. Vitatusaidia kuziba barabara. Tuwakute na hizo sijui nini, sijui wanaita nini haya daradara. Bosi wako, tafuta lugha nyingine ya kubuta, yani andaa lugha ya kumwambia bosi wako. Tukukute kwenye lami, tukukute kwenye barabara unaendesha. Utaandamana, alafu chombo chako kitatusaidia kuziba barabara. Kwa sababu tulipofikia ni jukumu letu mimi na wewe kukomboa taifa. Kama huwezi kuingia barabarani kukomboa nchi, acha kutuletea kibasikeli chako, kipikipiki chako, kigari chako. Kaa pembeni, weka makalio pembeni, wanaume tufanye kazi tukukombolee nchi. Watoto wako wasije wakaishi maisha ya shida. Watoto wako wasije wakatekwa na watoto wa kina Mwigulu. Watoto wako wasije wakatawalwa wakaburuzwa na watoto wa kina Nape Nnauye. Tuko kwa ajili ya baadaye. Hizi sauti, hizi movement ni kwa sababu ya maisha ya baadaye. Tukizeeka tuone watoto wetu hawatekwi. Tukizeeka tuone watoto wetu wanapata ajira. Tukizeeka tuone watoto wetu wana uhuru wa kuchagua kiongozi wanayemtaka. Tukizeeka tuone watoto wetu wanasaminika katika ardhi yao. Sasa wewe jichanganye, fungua biashara, nenda kwenye viwanja vya wazi, funga mahema, jifanye kwamba wewe ndo Sabasaba unaonesha maonesho, sijui umechonga tu vinyago. Tukukute. Tukukute. Tukukute umefunga hema tunasherehekea eti Sabasaba. Sijui sherehe za maonesho, sijui hey. Mura utasherehekea unalia. Ushawahi kusherehekea huku unalia. Utasherehekea unalia na hako kabiashara kako tutapiga kiberiti. Yaani mimi hapa ndio lugha tutakazozungumza. Ndugu wa Tanganyika, hakikisha mmeandaa filimbi, hakikisha mmeandaa vile vidude vya kutangazia sumu za panya. Usiku tuna jambo letu. Kuanzia saa 10 usiku tuna jambo letu. Tutatandika hata mabaruti kwenye manyumba yenu, mtatoka nje. Tunatandika baruti, tunakimbia, tunapiga kelele, jamani tokeni, polisi wanaua nyumba kwa nyumba. Na si mlishawaua? Si mliwaua ndugu zetu ndani kwenye nyumba zao? Tarehe 29 si mliwaua nyumbani kwao? Si mlikuwa mnawafuata nyumbani kwao mnawaua? Sasa tunakuja na mbinu ya kuwatoa tukisingizia ni nyinyi. Hata mkasikia leo sawa, kwa sababu tuko 200 na kitu na hii nchi na watu milioni 70. Najua wengi hawatasikia hili, hawatasikia mpango, ila nyinyi polisi mtasikia. Ambianeni kabisa, tutatandika baruti kila mtaa, tutatandika baruti kila mtaa, halafu tutasingizia nyinyi mnataka kutuulia ndugu zetu nyumba kwa nyumba. Tutatoka tu, watu watatoka tu, hakuna atakayebaki ndani. Tutaandamana tu, yani hivi. Ndugu wa Tanganyika, hebu andika hapo chini, comment hapo chini, hashtag Sitokubali, sitorudi nyuma. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka haki ya Tanganyika yangu ipatikane. Comment hapo chini, sitarudi nyuma mpaka utekaji utakapokoma katika taifa langu. Comment hapo chini, sitarudi nyuma mpaka pale takapopata haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ninayemtaka. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka waliotekwa miili yao irudishwe tuzike, kwa sababu hawapo hai. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka kiongozi awepo wa mpito ili haki ipatikane katika taifa langu. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka mipaka ya Tanganyika yangu ijulikane iko wapi. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka tupate uhuru wa kweli. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka niwe na mwakilishi mzuri bungeni. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka madini, dhahabu, kila aina ya utajiri wa Tanganyika yangu urudi mikononi mwa raia. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka bandari yetu irudi mikononi mwetu. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka ajira irudi mikononi mwetu. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka jeshi lipate uhuru wa kujitegemea. Comment hapo chini, sitorudi nyuma mpaka haki yangu ipatikane. Ndugu wa Tanganyika, tusipokubali kujitesa, kujitoa, kujiachia katika hili, hatutakomboa nchi. Tuweke ubinafsi pembeni, tuweke uchawa pembeni, tuweke njaa pembeni, tuweke upungufu wa maisha yetu. Tunajua maisha ni magumu, watu tunaishi maisha magumu, tunanunua dagaa visado na visado tunaweka store kwa sababu hatujui tutakachokipata kesho. Ndugu wa Tanganyika, hili ni jukumu lako, hili ni jukumu langu kuhakikisha tunakwenda kulikomboa taifa letu, iwe isiwe. Haiwezekani yenyewe yanatafuna pesa zetu. Sasa hivi wanatuletea propaganda, sijui kuna Yuda imeenda imerudi, ili sijui afanyeje, sijui atupumbaze, hati katokea wakapinduana. Hatutarudi nyuma mpaka chama cha kijani kife kiziko kama kilivyozika ndugu zetu kwenye viwanda vya simenti. Hatutarudi nyuma mpaka chama cha kijani kipate adhabu inayostahili, na wala sio ndugu zetu 10,000 na kitu waliouliwa. Hatutarudi nyuma, hatutarudi nyuma hadi haki ya ndugu zetu waliokufa 10,000 na kitu. Ndugu wa Tanganyika, tuondoe nadharia ya kuandika sijui free Polepole, tuondoe nadharia ya kuandika sijui free Mdude, sijui free Shadrack Chaula. Ndugu zetu walishauliwa, tudai mili. Rest in peace. Na nawahakikishia hivi, vifo vya ndugu zetu mliowateka na kuwaua lazima mtalipa. Lazima mtalipa, lazima mtalipa ndugu zetu 2000 na mliowateka na kuwaua. Nina imani hawapo hai. Na kitu ambacho kakatoa naweza nikasema, kitu ambacho Samia na CCM na genge lake na mapolisi wanapenda kuona tuna comment free Polepole. Na ndio maana walimwambia yule mmiliki wa TV wa nini yule, walimwambia kwamba tutakuteka, watapiga kelele miezi mitatu alafu watanyamaza. Tutakuteka tukupoteze. Elewa neno tukupoteze. Wanaua. Wanaua kaka. Wanaua. Kwa sababu ukitaka kuona kwamba wanaua, angalia Sativa wamemteka hata hajamaliza wiki mbili katika kipindi walichomteka. Wamemhoji walivyomhoji, wamefanya walivyofanya, wakatandika shaba Sativa. Ni Mungu amesaidia akawa hai. Je, hao waliotekwa kina Chaula mpaka leo wapo wanalishwa? Wakina Polepole wako mpaka leo wanalishwa? Tutaandika free Lissu peke yake. Tutaandika free Lissu peke yake. Tutakaye dai awe free ni Lissu peke yake. Wengine hao tupatieni miili yao tuzike. Tunajua mshaua ndugu zetu, tuonesheni makaburi yao tuomboleze. Tupeni miili ya ndugu zetu mliowateka zaidi ya 2000 na kitu. Hatutapepesa macho. Na hii lugha ya kusema free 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 inawafanya nyinyi muonekane hamjawaua, mnao mmewashikilia. Sasa nyinyi wauaji mmeteka ndugu zetu, mmewaua. Tunawataka tarehe 7 mwezi wa 7, tunawataka ndugu zetu mliowateka na kuwaua. Tufanye misiba. Tunahitaji miili yao. Nina imani mmewaua kwa sababu uwezo mnao, nia mnao, na huo ukatili mnao. Rudisheni miili ya ndugu zetu.
Rudisheni miili ya ndugu zetu tarehe 7. Mnapotoka madarakani, mnapokwenda kufungwa vifungo, kila mtu na